Ninaomba uongozi wa Simba, nimewapa siku 7. Siku ya leo imeondoka, bado siku 6, waachie Simba. Yanga, mashabiki wa Simba wa Yanga walikwenda kuvamia kipindi cha uongozi wa Mchunga, walitaka kuchoma nyumba moto. Isifikie huko, hatuhitaji kufikia huko. Zipo taasisi nyingi za kwenda kuongoza, sio Simba peke yake. Nenda Mangungu kafanye biashara nyingine, sio Simba. Simba ina watu zaidi ya milioni 35 mpaka 40 wana mapenzi, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Wewe ni nani? Achia Simba tena again, achia Simba Mangungu ndani ya siku 6. Leo ni siku ya Jumatano, bado siku 6. Siongei utani, naomba lakini waachie kwa amani. Mimi sitaki vurugu ifikie hatua kama JB, mimi sipo huko. Ninaomba waiachie Simba.
Kabla sijataka kwenda mbali, naomba likiwezekana likiwa la mwisho ama kabla halijawa la mwisho. Wakati kipindi ambacho GB 64 anakamatwa, kwa kweli ulikuwa unajisikiaje akiwa kama ni mtu wako wa karibu sana?
JB 64 alikosea. Alikosea. Huwezi kutumia lugha kama ile kwamba tunakwenda kwenye mechi ya dabi na ole wao viongozi, tukipoteza ile mechi viongozi hakuna mtu atakayetoka pale, ni kipigo. Hatuwezi kufikia huko. Na yeye amejitathmini kama binadamu, kaka yangu amekosea na ameomba msamaha, na sehemu aliyowekwa ilikuwa ni sehemu ya usalama, kwa sababu leo hii unaweza ukatangaza vita na viongozi kwenda kuwapiga. Ujue kuna watu wanawapenda Mangungu, wanampenda Try Again. Ukashangaa nao wale wanakuja kuataki kwako wewe pasipo kujua. Kwa hiyo jeshi la polisi walifanya vizuri kuokoa maisha ya JB, kumweka sehemu salama, na wakamwambia tunakuhifadhi hapa, baada ya dabi utatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako mimi najibu kabisa kwamba kaka yangu JB alikosea, na yeye mwenyewe kama binadamu amekosea, na ndio maana pale walimtenga, na leo alikwenda kuandika barua, amerudi tale, wamempokea. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu anapofanya kosa akikiri, akitambua kwa makosa yake, sisi ni binadamu, kwa nini usimsamehe binadamu mwenzako? Tunamuomba Allah atusamehe sisi makosa tunayofanya. Kwa nini usifungue moyo kumsamehe binadamu mwenzako?
Lakini kwa kila alichokizungumzia kwa upande wa Simba alikuwa yuko sawa.
Alikuwa yuko fact. Uzuri ni kwamba Simba viongozi hawahitaji kuongelewa. Ukiongea Simba unatakiwa uongee kwa kauli laini. Usiongee kauli za kwenda kumtishia mtu maisha. Hapo unakuwa umekosea. Ongea lugha ya kuweza kumshauri. Tunaomba utuachie Simba yetu. Mimi nimetoa siku 7. Naweza nikatumia njia nikaenda polisi, nenda ni mahakamani, si ndivyo? Nikafungua kesi kwa njia ambayo ni rahisi, sio ya vita. Kumtangazia mtu wewe nitakuja kukua, hiyo ni kesi mpya ambayo unataka kuifanya. Tumia lugha sahihi kwamba tunampa notification kwamba nani, tunampa ina maana maelekezo. Fanya hiki, fanya hiki, nyinyi kama binadamu mwachie hizo ofisi. Akienda kinyume, sisi tunafanya taratibu ambazo tunajua sisi tuna wanasheria wengi kuwatoa pale. Tunaweka, lakini tunaweza tukawatoa.
Lakini sheria inasema mpaka
Tunawatoa wale blaza. Mimi nakwambia tunawatoa wale. Na hii ni kutengeneza amani, sio fujo. Hii nchi yetu ya amani. Tunataka tutengeneze amani. Light ingelikuwa ndo hivyo. Nafikiri wote nyinyi mnafahamu. Yanga wanakula goli 5 hapo. Ilikuwa ni 2012. Walichotaka kukifanya kwa Mchunga ni vurugu. Nani anayekubali maumivu? Nani anakubali maumivu? Hakuna kiumbe chochote. Kila mtu anataka amani, furaha. Furaha ya shabiki wa Simba na Yanga ni matokeo ya klabu yake. Okay, hakuna klabu isiyofungwa, hakuna timu ambayo inakosa makombe. Kosa makombe na timu yako ione na performance nzuri, wachezaji wako kwenye kiwango cha bora ambacho wao wanakupa kwamba anyway, mpira tumefungwa. Mpira una matokeo matatu. Lakini Simba haimpi mtu furaha. Nilianza kuwaambia mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Coast tunashinda goli 3. Hapo ya kwanza mchezaji wa Coast anapewa red card. Simba wanashindwa kwenda kwa place Coast kupata idadi kubwa ya magoli. Mimi nikalia sana pale Uhuru. Simba hawachezi vizuri, wachezaji hawana furaha. Kuna vitu ndani vinawatafuna. Watu walinitukana sana. Haya mambo sasa leo hii yanajitokeza. Sisi tunaonekana mamluki. Mimi hamna hata kiongozi wa Yanga mimi ambaye labda ananifahamu. Labda mashabiki. Sababu sisi ni mashabiki wote wa football. Tunaenda Simba, tunaenda Yanga. Mimi najichanganya kwenye mechi nyingi. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Tunaumia na hii Simba. Hii Simba sio ya kwako Mangungu, sio ya kwako wewe Try Again. Mangungu tumekuweka sisi. Try Again ndio umewekwa na huyo Mwekezaji, lakini wewe pia sisi hautufai. Kuna mambo mengi ya kwenda kufanya brother. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, mimi ni shabiki wa Simba, kwa yoyote ambaye ananifikiria kwamba labda niko tofauti, aachane na hicho kitu. Mimi nataka nipambanie Simba, tuhakikishe Simba inakaa kwenye mstari. Haya mambo wanayotufanyia kwenye kipindi cha usajili, kuongeza sifuri mbele, yawe ni mwisho.
Bwana Sam, tukimaliza na ili hapa, unaiona Simba kutetea ubingwa msimu huu?
Ndio hilo swala nilianza kuliongelea siku Yanga anacheza na EF. Yanga anacheza na EF. Nikasema Simba ubingwa kwisha habari yake. Mwisho wa siku ni lazima tukubali. Sio EF hii, EF ile. Niliiona kabisa Simba haina uwezo wa kwenda kutetea. Unaenda kushindana na nani? Yanga huyo hapa anatupiga ndani nje. Ni miaka mingi sana, sikumbuki ilikuwa ni miaka gani Yanga kutufunga raundi ya kwanza na ya pili. Ilikuwa ni muda mrefu sana, hawajawahi kutufunga hicho kitu. Wanakuja kutufunga kipumbavu kipumbavu kama hivi, ni kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa na pia kuitengeneza timu yetu. Bado tuna muda mzuri. Mimi nachoomba uongozi waiache Simba. Kuna shida, kuna nchi nyingi sana za kufanya mjini. Wanang'ang'ania Simba, tumewaweka sisi kwa katiba, na pia wanaweza kuondoka kwa njia yoyote.
Nikikupa nafasi labda nikikutanisha na Try Again pamoja na Mangungu ukakaa nao chini na mezani, unaweza ukawamshauri vitu gani haswa ili kuweza kuhakikisha Simba msimu ujao inakuwa iko vizuri na inakuwa Simba hatari kutetea yale mataji yake manne waliokwisha kuyapoteza hapo nyuma?
Yule ni kiongozi wa Simba, sio kiongozi wangu mimi. Atoke public aongelee Simba tatizo ni nini. Ukisema akae na mimi bado atakuwa ni muongo, mnafiki. Atoke plesi kama hivi. Jamani wana Simba, najua mnaumia kwa haya matokeo. Mbona Ahmed anatoka? Tukifungwa Ahmed anatoka. Najua wana Simba mmeumizwa na haya matokeo, lakini anatutia moyo. Sasa wewe viongozi wametulia, watu wanakufa, wanaumia. Toka place jamani eh. Sawa, kuna mistake tumefanya 1 2 3. Kinachohitajika tuendelee kushikana, Simba ni ya kwetu. Tutoke hapa twende sehemu nyingine, na hakika mwakani tutaenda kujirekebisha sehemu ambayo tulikosea. Mbona Yanga wao miaka 4 walifeli, lakini walifeli na timu nzuri. Yanga miaka yote 4 hakuna msimu Yanga alioshika nafasi ya tatu. Sisi tunakwenda kushika nafasi ya tatu. Kama kuna mtu anabishana na mimi, hii klipu hifadhi.
Simba msimu anamaliza nafasi ya tatu.
Tunaenda kushika nafasi ya tatu.
Kwa kimataifa msimu ujao Simba hayupo.
Mimi siwezi kujua sasa utaratibu huko CAF. Mimi nasema hivi, Simba nakwenda kushika nafasi ya tatu. Yanga mbovu ile miaka 4 mfululizo za hela hajawahi kushika Yanga nafasi ya tatu, na tulishindwa kumfunga Yanga. Simba ya moto kweli kweli. Tumeshindwa kuwafunga Yanga. Tunapata sare pale. Simba ilikuwa on fire kweli kweli. Kwa kuna mambo ndani ya viongozi wa Simba wanatufanyia mambo ya ajabu. Tunalia sisi kama mashabiki. Yanga ya bakuli ile tunashindwa kuifunga. Tuna Kagere, tuna Mugalu, tuna Chama. Baba, tuna. Kwa haya ni mambo ya kufikirisha. Wanasimba wenzangu, tupaze sauti. Wanasimba wenzangu, tulie na Simba yetu. Mimi sio mamluki. Naomba watu ambao wananifikiria hivyo wanitoe kwenye hilo kundi. Mimi ni mwana Simba. Huyu GB niliwahi kupigana naye, na nasema mara ya pili. Nilipigana naye kwenye media moja hapo Kinondoni. Mimi nilikuwa naongea hili, ananiambia wewe usiongee hivyo, wewe mnafiki unapewa hela. Nikamwambia mimi brother sipewi hela. GB huyu hapa amekuja kwangu. Anaonekana naye mamluki. Kwa sababu mmeshikilia kitu ambacho hakieleweki. Nimeiona post ya dadangu Egi Simba. Ameposti kwamba uvumilivu hula mbivu, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi sisi tunakula maumivu. Mzalamu anaongea kile kile. Kwa hiyo wale ni manguli ambao mimi hata siwafikii kwa ustaa ndani ya Simba. Mimi ni nani nisiongee hiki kitu kikaenda kuwagusa wana Simba? Wewe ukiona unanikataa mimi, basi wewe huitaki Simba. Tushikane tuwe kitu kimoja. Pale leo hata tukisema tuwacheze tuwatoe wachezaji wote Simba, viongozi wabaki wale wale, shughuli ni ile ile baba. Shehe mpya, kanzu ni ile ile. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sasa hivi amebaki na kombe la dhuluma la ngao ya jamii. Ndio maana nasema uongozi lazima ujitathmini. Na mimi kama mwana Simba ambaye sina tawi, sio kama GB anakwenda kuomba msamaha, mimi siombi msamaha, sina tawi. Viongozi tunawapa siku 7 kuanzia siku ya leo Jumatano, waachie madaraka. Mimi Sam Simba naongea, siogopi jambo lolote.
Ndugu waandishi wa habari, natoa siku 7 uongozi wa Simba. Ina maana ukiongozwa na Mangungu, ukiongozwa na Try Again, waachie madaraka ya Simba. Haya ni mapinduzi na watangazia. Waiachie Simba. Nina uhuru wa kuongea sehemu yoyote ili mradi nisivunje sheria ya nchi. Simtishii kiongozi, mimi nawaomba waachie madaraka, ninatoa siku 7.
Kwani Simba kuna nini?
Yep.
Mnatoa siku 7.
Viongozi kwanza wanashindwa kujitathmini. Ukichukua mawazo ya kila Mtanzania ambaye ni shabiki wa Simba, analia na viongozi. Wale wachezaji tunaosema ni wabovu hawajakuja wenyewe kwa miguu pale, wameletwa na viongozi. Ukichukua maoni ya mchezaji shabiki mmoja mmoja wa Simba, analia na wachezaji. Mimi naamini pale Simba wale wachezaji baadhi yao ni wazuri. Hauwezi ukapata wote wachezaji wote ni wabovu. Hicho kitu mimi siamini. Simba ina performance nzuri sana kwa sababu tuliona, sababu mpira wa mchezo wa miguu ni mchezo wa wazi. Tuliona Simba wamecheza na Wydad Morocco. Kitu Simba walichotupa ilikuwa ni full package. Japo wanasema kwamba Mamelodi ilikuwa inajiungaunga, lakini wale ni majiant wakubwa katika bara la Afrika. Simba walienda kucheza nao, ni mistake ndogo ambayo ilikwenda kuruhusu goli dakika ya 90. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba kuna mambo ambayo yako nje, hawawezi kukaa mbele ya media hivi kuongea, ni kosa kubwa, na mikataba yao nahisi hairuhusu hivyo.
Pengine labda Samu, tukikupa nafasi ndani ya Simba uwaondoe wachezaji miongoni mwao, unadhani kina nani na kina nani ungeweza kufagia hawastahili kabisa kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Mimi naweza nikawa tofauti kabisa na Watanzania wengi. Mtu wa kwanza namtoa Chama.